Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Shirika la Uwakala wa Meli limetekeleza na linaendelea kutekeleza miradi mbalimbali kama ifuatayo. Mradi wa uundaji wa kanzidata wa vyombo vidogo vya usafiri majini Tanzania, kwa maana ya Tanzania bara, ambapo sheria hii imetupa mamlaka ya kutekeleza majukumu haya. Shirika kwa kushirikiana na wadau wengine ikiwemo Ofisi ya Takwimu ya Taifa, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Sekta ya Uvuvi na TAMISEMI ilifanya sensa ya kwanza ya vyombo vidogo vya usafiri majini, ambapo taarifa kuhusu vyombo, umiliki, mahali vilivyopo nchini zilikusanywa na kuingizwa katika kanzidata kwa malengo mbalimbali na matumizi mbalimbali ili kuweza kutunga sera, kufanya tafiti mbalimbali kwa watumiaji wa taarifa hizo, lakini pia vile vile kuwa na kanzidata ya taarifa ambayo ilikuwa haipo. Sensa ya namna hii ni ya kwanza kufanyika nchini na ina faida kubwa na itawafaidisha wadau mbalimbali ambao wanahusika na masuala ya utafiti na shughuli zingine zinazohusiana na usafiri kwa njia ya maji. Shirika linatekeleza mradi na linasimamia mradi wa kimataifa wa mawasiliano na uchukuzi katika Ziwa Victoria, mradi unaoitwa Multinational Lake Victoria Maritime Communication and Transport. Na jukumu kubwa la taasisi hii ni kusimamia utekelezaji wa mradi huu ili kukuza uwekezaji katika shughuli za usafiri majini na uvuvi, lakini pia vile vile kulinda usalama wa abiria na usalama wa vyombo katika Ziwa Victoria. Serikali ya awamu ya sita kupitia Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania linaendelea kukamilisha mradi wa kimataifa wa mawasiliano na uchukuzi katika Ziwa Victoria, na lengo la mradi huu ni pamoja na mambo mengine ni kujenga vituo vinne vya uokozi ambavyo vitakuwa katika ukanda wa Ziwa Victoria, lakini pia vile vile kituo kimoja kikubwa katika jiji la Mwanza kwa ajili ya uratibu wa shughuli mbalimbali za utafutaji na uokoaji. Vituo hivyo vinne vitakuwa katika maeneo ya Kanyala, Sengerema, Musoma, Mara na Nsio, Ukerewe na Ilemela Mwanza, ambavyo vitasaidia katika kushughulikia changamoto za usafiri kwa njia ya maji na katika uokozi wa ajali mbalimbali majini, lakini pia vile vile kuimarisha usalama wa vyombo vya usafiri kwa njia ya maji na kuongeza fursa za kiuchumi kwa jamii zinazoishi kando kando ya Ziwa Victoria. Mradi huu unatekelezwa na nchi za Tanzania na Uganda na umepangwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 59.23, ambapo upande wa Tanzania gharama za mradi ni shilingi bilioni 19.97 zinazojumuisha gharama za kazi za ndani na sehemu ya mchango wa Tanzania katika kugharamia kazi za kikanda zinazofanywa kwa kushirikiana na Uganda. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mnamo mwezi Desemba 2024 na tayari mshauri elekezi ameshakabidhiwa maeneo ya kufanyia kazi. Ndugu wanahabari, Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania limeendelea kuimarisha miundombinu ya mifumo ya TEHAMA kama miradi mbalimbali inayofanyika katika taasisi. Shirika inatekeleza miongozo inayotolewa na mamlaka ya serikali mtandao katika kuhakikisha manunuzi, matumizi bora, sahihi na salama ya vifaa na mifumo yote ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maana ya TEHAMA serikalini. Katika kutekeleza hili, serikali imeunganisha ofisi zake zote zikiwemo zile za mikoa, lakini pia vile vile makao makuu, wilaya na mipaka yote kwenye mkongo wa taifa ambao umerahisisha na kuharakisha mawasiliano ya ndani kwa maana ya intranet, barua pepe na mawasiliano na wadau wa nje kwa maana ya internet. Uendelezaji miundombinu na mifumo ya TEHAMA ulianza mwaka wa fedha 2019 2018-19 na utakamilika mwaka wa fedha 2025-26. Miundombinu na mifumo ya TEHAMA inavyoboreshwa Ndani ya shirika ni pamoja na mfumo wa ukaguzi, usajili wa vyombo vya usafiri kwa njia ya maji na utoaji wa vyeti vya mabaharia, lakini pia vile vile mfumo wa utoaji leseni, ukusanyaji wa mapato ya udhibiti na uhakiki kadhia na kutoa ankara za malipo ya watoa huduma wa meli, pamoja na mfumo wa kutoa huduma za biashara ya meli.